Yes, bana, wazee wagusa achia twende kwao, na wao sasa wameanza kujibu mapigo kutokana na kile ambacho wamekifanya Simba Sports Club baada ya Simba kutambulisha jezi zao za training kit, kwa maana jezi za mazoezi kule Misri. Sasa ni zamu ya wananchi, wanakuambia hawajawahi kuferi. Kumbuka msimu huu waliachana na aliyekuwa mbunifu wa jezi ya Young Africans Sheria Ngowi, na sasa wanaye mbunifu mpya, na hii wanatuonesha kwamba ni jezi tu ya mazoezi. Kwa hii jezi ya Young Africans ya mazoezi na jezi za Simba Sports Club za mazoezi, ni jezi gani umeipenda zaidi? Jezi gani imekuwa ni kali zaidi? Wananchi kwenye suala la jezi hawajawahi kufeli. Wananchi linapokuja ni suala la kutengeneza jezi ambazo zitawapendeza mashabiki na wanachama Young Africans, huku wakiwa na soko zuri la kuziuza, hawajawahi kufeli. Mtazame Ecua Celestin akiwa ametokelezea kwenye uzi mpya wa mazoezi. Hizi ni training kit, sio jezi rasmi za msimu, bali ni jezi ambazo zitatumika kwa ajili tu ya wachezaji kuvaa mazoezini na kufanyia mazoezi wakiwa pitch, lakini wakiwa gym au wakiwa wapi. Ni special kwa ajili ya mazoezi. Na hapa tu mbunifu aliyepewa kazi ya kutengeneza jezi ya Young Africans ameonyesha kwamba huenda akaja na jezi bora zaidi ya jezi zilizopita alizokuwa akitengeneza Sheria Ngowi. Mimi sina mengi, sina la ziada tu, ni kuachie wewe utoe hukumu kati ya hizi jezi za Young Africans za mazoezi na jezi za Simba Sports Club za mazoezi. Ni jezi gani kali? Hapa wametoa rangi moja tu, bado hawajaonesha jezi za rangi tofauti tofauti. Ama hakika hakuna timu yenye furaha Tanzania kama timu ya wananchi Young Africans.